Lije lolote.
Hamna kurudi nyuma.
Amen. 2022.
Kwa msaada wa Mungu nitatenda makuu.
Amen. Kwa hayo tunamshukuru Mungu. Ni kweli mmeona, kwa mfano kama ninyi wageni, karibu niliyoeleza hapa, walioshuhudia nayo wameeleza yayo hayo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sisi tunathamini sana ibada. Amen. Tunathamini sana ibada, na ibada ndizo zinazombadilisha mtu kumrudisha kwenye kusudio la Mungu alilomkusudia. Maisha mengi tunayoishi, tunaishi nje ya makusudi ambayo Mungu alitukusudia. Maisha mengi na tabia tulizo nazo ni nje ya namna ambavyo Mungu alitaka au tulitakikana kuwa. Lakini ibada tu ndiyo inayoturejesha na kuturudisha kwenye namna ambayo tunatakikana kuwa. Haleluya. Kwa hiyo nikukaribishe tena kwenye ibada tena na tena. Tumeendelea kuzifanya tena na tena. Kadri tunapokuja tena na tena kwenye ibada, tunajikuta tunabadilika tena na tena.
Na tena. Amen.
Andika kichwa hiki, nasema ibada zinisaidie kutenda wema bila kuangalia faida binafsi.
Amen.
Ibada zinisaidie kutenda wema bila kuangalia faida binafsi wala kukata tamaa. Ibada zinisaidie kutenda wema bila kuangalia faida binafsi ama kukata tamaa. Tuanze na kitabu cha Yohana 12:24. Yohana Mtakatifu 12. Mshikeni maiki basi afungue haraka kwa sababu hayuko mezani.
Mstari wa
Kwa 24, anzia 24.
Yohana 12 na ule mstari wa 24.
Naam.
Amini amini nawaambia,
Amini amini nawaambia,
chembe ya ngano isipoanguka katika nchi
chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa,
ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake,
hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi.
bali ikifa hutoa mazao mengi. Yeye aipendaye nafsi yake
Yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza,
ataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake
naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu tunaoishi sasa
katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele.
ataisalimisha sasa hata uzima milele. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Ibada zinisaidie kutenda wema bila kuangalia faida binafsi ama bila kukata tamaa.
Amen.
Ibada kama nilivyotangulia kusema, kadri ninavyoendelea kufanya ibada ninafunguka akili ya kujua mimi natakiwa nifanye nini, mimi napaswa nifanye nini, mimi sipaswi nifanye nini.
Amen. Amen.
Kwa hiyo ninavyoendelea na Baba alivyoendelea, lazima nijue kwamba mimi nimeumbiwa kufanya vema, mema, mazuri.
Amen.
Narudia kusema kabisa kabisa kwamba kwenye mwanzo Adam na Hawa wakati wanaumbwa walioko kwenye bustani, wakaambiwa mtakula matunda yote ya bustani, lakini mti wa mema na mabaya msile.
Ndio.
Ina maana kwamba miti mingine waliruhusiwa mema na mabaya msile. Walitakiwa wale tu ama wajue tu wema. Mwanadamu alivyoumbwa aliumbiwa wema, mazuri, mabaya hakutakiwa kuyajua, kuyasikia wala kuyaona.
Amen. Amen.
Tunafikia kupenda kutenda mabaya, kulipa kisasi, kumwona mwingine anaumia, kutumia lugha ngumu kwa mwingine na yeye ajisikie, Ni kwa sababu ni mazingira niliyokuwa nayo, nimekuta wanafanya hivyo, nimekuta dunia inafanya hivyo, nimekuta duniani wanatukanana, mazingira niliyokuwa nimekuta ni walevi, nimekuta ni watu wa kilabuni, nimekuta ni wachawi, nimekuta ni watu wa kutukanana, nimekuta ni watu hawana amani, kwao ni ugomvi, sifa kwao ni ugomvi.
Amen.
Kwa hiyo kile ndicho kilichonifanya mimi nikakuwa nacho na mimi nikaanza kuishi maisha hayo.
Amen.
Lakini kwa kadri ambavyo Mungu yeye aliniumba, alitaka nisikie mema tu, nione wema tu,
Ameni.
Amen.
Amen.
nione huyu anafanya ibada, anatoka anafanya kazi, anatoka anamsaidia huyu, anatoka anamwelekeza huyu, anatoka anamkataza kabisa huyu hiki usifanye, anatoka na yani mimi kama unaendelea na hizi tabia mimi kwa hivi basi mimi na wewe basi, amua moja kuacha ama tufuatane na mimi katika uzuri. Ule ndiyo wema.
Amen.
Wema si kutoa tu kitu kwa mtu. Wema ni kumsaidia mtu atoke kabisa kwenye tatizo alilonalo, akae sehemu salama.
Ameni.
Kama alikuwa ni maskini, hana uwezo wa kula, umsaidie aweze kupata akili ya kufanya anachotakiwa kufanya. Kama ni biashara, kama ni kulima, awe na uwezo wa kulima na kuzalisha. Kama ni biashara, awe na uwezo wa kufanya biashara kama wengine wanavyofanya, akapata hela yake, akala chakula chake mwenyewe.
Ameni. Amen. Ameni.
Wema ni kumsaidia mtu, si kwamba kila siku anaomba, kila siku anategemea, kila siku anataka. Ni maisha ambayo tumekuwa nayo kwenye dunia tukijua kwamba ule ndio wema. Na hata duniani ukienda na lugha hiyo wanakushangaa, wanajua wema ni kutoa kitu umpe mtu ale, alafu na kesho aje aombe uendelee kumpa. Pale unamdumaza akili, pale unamuua, pale unamfanya tegemezi, pale unamtawala.
Amen. Na kweli.
Kama wewe ni mtu ombaomba, ni mtu akusaidiwa saidiwa, unatawaliwa na yule anayekusaidia.
Kweli kabisa.
Ameni.
Na ndio maana mabinti kwenye jamii wengi wamepotea kwa sababu ya kutawaliwa.
Ndiyo.
Kweli.
Kweli.
Yeye anaishi kwa msaada wa kupewa chipsi, wa kupewa soda,
Kweli kabisa.
Na.
wa kupewa vinguo,
Kweli.
Ehe.
mpaka nguo za ndani wananunuliwa.
Sana.
Kweli.
Yeye sasa kama anapewa pewa hivyo, ina maana yule anayemnunulia anamtawala.
Sana.
Wakati wowote anapomhitaji lazima aseme ndio, kwa sababu amekwisha kutawaliwa kwa vya kupewa.
Ndio.
Na ndio maana kama umemsaidia huyo mtu akawa na uwezo yeye mwenyewe wa kujitegemea, ana hela yake, anauza, anapata hela yake mwenyewe.
Kweli. Naam.
Kwa hiyo kinachobaki yeye ni kumwabudu Mungu
Amen.
Ameni.
na kuweza kukomboa wengine.
Ndio.
Amen.
Ndio kazi ambayo tumepewa.
Amen.
Kwa hiyo na wengi tumepotea kwa sababu tumekuwa hatuna uwezo wa kufanya chochote.
Sana.
Kweli.
Na hata mimi niseme kasa kweli kwamba nilikuwa ni mtu wa kutegemea, lakini nilipokuja kuona na uwezo wa kujitegemea, nashika cha kwangu, na hatimaye nikawa mimi ndo wa kutegemewa, nilibadilika sana hata kwenye ufahamu.
Na.
Amen.
Amen.
Ila mimi uwezo wa kumtawala mtu sikuwa nao, ama ile akili sikuwa nayo, kwa sababu nilikuwa tuna ile roho ya kimungu ya kumsaidia mtu kwa moyo.
Ameni. Ameni.
Ila nilikuwa na roho pia ya kumsaidia mtu kunitegemea bila kumsaidia mtu kujitegemea.
Ameni.
Haleluya.
Amen.
Hii tumeipata kwa Baba. Hii ni akili tumeipata kwa Baba. Kwa sasa ina uwezo kabisa tu wa kumweleza mtu kwamba kwa njia hii, kwa njia hii hautakuwa salama. Nitaanza kukusaidia ule ufike hapa, lakini baada ya hapo natakiwa uanze wewe safari mwenyewe
Naam.
Nyewe.
Ameni.
ili upambane. Nikuone mimi nitakusaidia, yani kwa sasa nitakusaidia nikikuona unapambana
Na kweli.
Ameni.
Ndio kweli.
kabisa. Naweza nikakupa ukapambana, ukafika sehemu ukakwama, ukaanguka kabisa, nisema bado umejitahidi, bado umefanya, chukua tena, simama, endelea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini wewe upogo tu, upogo tu, ile tufikie kipindi tufanyeje, tuhame. Lakini kwa nini tunashindwa kufanya wema? Haleluya.
Amen.
Kwa nini tunashindwa kufanya wema? Na ndio maana nasema kwamba nimekusomea kitabu, anasema kwamba amini amini nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Wengi tunapenda vya kwetu vibaki vile vile, na kweli utakitumia na kitaisha. Uwe na mchezo ama na mtindo, unachokipata jaribu na mwingine anufaike pamoja na wewe.
Ameni.
Haleluya.
Na.
Amen.
Tunapambana tukae vizuri, Sana. Haleluya, ndicho cha kwanza. Lakini baada ya kukaa vizuri usifurahie ile hali. Anaendelea 25 ambao ndio msingi wenyewe, anasema yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza. Ubinafsi.
Mm.
Ubinafsi. Wengi tunavyovipata tunataka tutumie sisi wenyewe. Nikipata nani mimi, ni mimi, ni mimi, ni mimi. Na ndio maana tulifikia kipindi cha kuringishia, nafanya kitu nimlingishie, navaa nimlingishie. Mtu anamneo, kama nimevaa, nimenunua nguo ama kiatu nije nikuonyeshe, moyo wa kukusaidia wewe ufike kwenye hatua yangu sitakuwa nao, kwa sababu nataka mimi niendelee kuwa juu, wewe uwe chini.
Amen. Kweli.
Naam.
Lakini kwa maelezo na ibada inatueleza wote tunatakiwa tuwe sawa, tufanane.
Eh. Amen.
Kila mtu anatoka anaingia mtaani, anauza, anapata. Yaani ile ndiyo sifa, ule ndio utu, ule ndio uwezo.
Naam.
Kwa hiyo tunakosa utu na ndio maana hatuwezi kufanya nini? Kufanya wema. Kwa hiyo ndio maana anasema yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza. Wengi tunakuwa na ubinafsi, kusimamia. Yaani hutaki kakwako kaguswe, hutaki katoke hata kidogo.
Mm, kweli.
Yaani unatamani mpaka kamwingine ambapo amekaweka amejisahau ukachomoe na hako wizi na kenyewe ukachukue, au ukae kwa namna fulani basi akuone, akuhurumie, akupe.
Kweli.
Haleluya.
Amen.
Kukupa si shida, shida ni ile kwamba unakaa kwenye namna hiyo ya kutegemea muda wote.
Amen.
Nijue niweze kutoka, niweze kupambana.
Amen.
Lakini kushindwa kutenda wema mara nyingi ni ubinafsi ambao umetukalia na mazingira ambayo tumekalia.
Amen.
Apendaye nafsi yake anaiangamiza kwa kujua ama kwa kutokujua. Kuendelea kukaa vile ndivyo navyoendelea kuangamia na kudumaa kabisa.
Amen.
Mbinafsi kusogea si rahisi, si rahisi.
Mm, kweli.
Kweli.
Na ndio maana hata mchawi hafanikiwagi.
Mm, kweli.
Ukiambiwa una roho ya kichawi, una roho ya kibinafsi.
Mm.
Roho ya kichawi ni mtu ambaye hapendi kuona mtu anastawi, hapendi kuona mtu anafurahi, hapendi kuona mtu ni mzima siku zote, hapendi kuona huyu anafanikiwa, anafanya jambo linafanikiwa.
Mm.
Roho ya kichawi ni kutaka kuona yeye anateseka, na ndio maana anamloga mara nyingine amuone tu anateseka. Akivuna anamloga yeye, anaendelea kuteseka, anatumia na vile alivyokuwa navyo vyote vinaisha fyu, vikiisha anapona, anaendelea kuganga njaa. Yaani yeye ndo furaha yake kuona wewe unahangaika, hataki kuona wewe unaongeza hiki, unakuwa na hiki, unakuwa na hiki. Lakini salama tumekuwa nayo kwa Mungu, hatugusi kwa sababu tuko katika haki. Na mchawi atakugusa pale utakapokuwa na dhambi, ndo unapata mlango.
Amen.
Lakini ukiwa hauna dhambi hapati mlango, hakugusi kwa namna yoyote.
Amen.
Haleluya. Nasema kwa sababu ni kweli kabisa tumeona. Kwa hiyo ukiwa mbinafsi kama roho ya kichawi si rahisi kufanikiwa. Kwa sababu kwanza kile unachokipata, yani utakuwa nacho hicho, utakizungukia hicho hicho, hutakuwa na akili. Kwa sababu kama nimekipata nikamsaidia na huyu, nikamwelekeza na huyu kwa kupitia mimi, au akaja kwangu nikambeba na yeye tukatumia pamoja naye mpaka atakapokuja kujikwamua, mimi tayari nitakuwa na akili ya kujiongeza, nitafute zaidi cha kunitosha mimi na huyu. Ama kwa lugha nyingine tunayoipenda kuijua, ule uweza wa huyu kufanikiwa utakuwa kwangu, ule uvuli, ile baraka, chakula chake kutoka kwa Mungu kitapitia kwangu.
Mm. Mm. Amen. Naam.
Haleluya.
Amen.
Kitapitia kwangu ili yeye aweze kukipata mpaka pale atakapofikia kumwachilia sasa afanye. Tayari pale nitakuwa na akili. Kwa hiyo hata akija kutoka, ila akili kwa naifanya na yeye anapata, nitakuwa nayo na kuongezeka zaidi.
Amen.
Lakini nikikaa tu binafsi binafsi, nitabaki na mtindio ule na kuendelea kuangalia yule mbona yeye anafanikiwa. Na ndio maana unakuta wale ni wasengenyaji sana, ni watetatetaji sana. Yaani unakuta wana vikao vikao tu, ni minong'ono nong'ono tu, hana bidii. Lakini huyu ambaye ana wema mwingi, huyo umkuta ana bidii nyingi ya kazi nyingi. Haleluya. Yaani yeye utamkuta kwa sababu kama anafanya na vinaingia, kwa hiyo mimi kumsaidia mwingine inakuwa si shida sana.
Amen.
Amen.
Wanaendelea kusema, naye aichukia nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha na hata uzima wa milele. Unapotenda wema, faida kubwa utaipata leo na hata maisha hayo ya baadaye.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tujifunze tu kabisa kuutenda wema kabisa. Pointi niliyoiandika ni kuwekea kwenye mtindo huo uliozoea. Asili ya mwanadamu Mungu alimkusudia kusikia ama kujua mema tu na hatimaye naye atende wema. Lakini kwa asilimia kubwa tumepoteza sana asili hiyo na moyo, hutamani ama hufurahi kuona mwingine anaharibikiwa.
Amen.
Kwa asili tulikuwa ni watu wa mema, lakini tumepotea. Yaani mimi unajikuta kabisa, yaani tuachane na ushabiki na kujionyesha. Haleluya.
Ndio.
Nikisikia fulani kaumia, yaani tuna ile lugha tuliyofundishwa kule, Mungu kampiga, ile ndio tunayoifurahia. Anakuta alikuwa anafanya hivi, akawa hivi, akaumia hivi. Yaani mimi moyoni ni burudani. Si hivyo, natakiwa niumie pamoja naye.
Amen.
Na ndio maana ukiangalia roho ya baba, mtu hata kama amemtukana, hata amemsemaje, hataki kumuona anaumia ama anaangamia ama anakufa na dhambi yake. Baba mbarikiwa, apende. Wewe fikiria alivyokuwa anamsema Eze. Alafu leo Eze anakuja bila taarifa yoyote, alafu baba anamfurahia.
Naam.
Aliyetoka kwa kumuumiza. Ujue kabisa huyu amekuwa ameonja ule moyo wa kimungu.
Amen.
Mwana mpotevu alipokuwa ametoka, ametukana, ameharibu, ametoka na vitu ameharibu, lakini anarudi leo, baba anamfurahia, anamkumbatia, anambusu.
Amen. Amen.
Na ndio maana hata baba alipomuona Eze ndani ya nyumba,
Naam. Amen.
karudi kwao, njoo mwanangu, akafika naye akamkumbatia, akasema naye msemaga Eze ni huyu.
Kwao. Amen. Amen. Ndo huyu. Amen.
Yaani anaongea utafikiri ni rafiki yake wa siku nyingi. Alafu ukiangalia hata maneno aliyoyaongea, aliongea maneno ya kumtakia baraka ya kuvuka alipokuwa amekwama, aende kwa wepesi, kwa hatua aliyokuwa nayo aifike kwa wepesi, alafu aendelee kwa wepesi.
Amen.
Si mtu ambaye alikuja basi wewe na manu, alisema ulikosea 1 2 3 na sasa hivi nimeshaongeza spidi hii, lazima uje ifikie hapa, na wewe utakuwa na uwezo wa kwenda spidi zaidi hata ya hao waliokuwepo.
Amen.
Haleluya. Lakini angekuwa ni yule mwenye roho ya kinyongo na nini, na ndio maana baba amefanikiwa sana.
Sana.
Na mtu wa namna hiyo huwezi ukashindana naye hata siku moja. Na ukienda kwa kushindana pia lazima wewe hautafanikiwa. Unayeshindana naye anayetenda tu kwa wema na moyo mkunjufu, yeye atafanikiwa kwa wema. Kwa hiyo asili yetu sisi ni kutenda wema kwa moyo mkunjufu kabisa, kwa upendo mzuri kabisa, kwa nia njema kabisa, kutokufurahia huyu hali, kutokufurahia huyu hapati, kutokuona mwingine leo amekuja kwenye ibada ana sura imekunjamana, amekuja huyu hana Haleluya.
Amen.
Yaani unakuwa na ile moyo wa dhati kabisa wa kumtakia. Na ndio maana ukitoka hapo lazima utachukua hatua. Ndio maana mwonaga hata Robert. Wale wabibi usione vile. Robert waga anakunjua mkono sana.
Sana.
Hiyo lugha tunaielewa.
Amen.
Na ndio maana mimi nishashuhudia kabisa mtu. Asante mwanangu, asante, asante. Haleluya. Mungu akubariki sana. Kakunjua nini? Mkono. Baba anasema usimsaidie sije mtu hivi, lakini yeye lazima
Kweli.
tuelewe nia.
Kweli, amen.
Sina sababu ya kumuona mwingine hawezi ukasema hapana, anza kwanza na namna ya kumvusha alipo. Ni mgonjwa apone kwanza, msaidie apone kwanza. Ana mawazo yamemtinga, mpe amani kwanza, suluhisho kwanza. Amekwama chakula, mpe chakula kwanza. Hapo hata ukija kumpa elimu sasa atakuelewa kwa wepesi. Lakini yeye ana maumivu, unasema hapana, hata kukuelewa na injili yako itakuja kuwa ni ngumu sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nasema hivyo hata humu ndani ya kanisa na mfano wa watu wa namna hiyo ambao walilia namna hiyo, tukaona ni heri tuwasaidie kwanza.
Amen.
Haleluya.
Tukaona ni heri tuwasaidie kwanza kwenye namna ambayo waliwaza kabisa watoke mazingira haya waende mazingira wasiojulikana kabisa, lakini nashangaa leo kuendelea kuwaona.
Kwanza.
Ameni.
Nashangaa yani mpaka nasema ile kusudio alilokuwa nalo la kuondoka limehama. Unaona?
Sawa.
Lakini pia nikamsaidia, nikamwajiri hata kwenye shamba langu kwamba basi fanyaga tu, sikumpangia kwamba inakupangia kama kibarua au nani, wewe fanya, mimi ili mradi ni kuona unafanya nini kazi, mimi nitajua namna ya kukufanya kwa kazi unayofanyaje unaifanya, kwa sababu najua kwamba hautaweza kufanya kazi alafu usipate chochote. Unaona? Ama sisi tumefundishwa kwamba fanya ili mradi unafanya kazi hata usipopata chochote, kwa sababu najua nitakapokwenda kufanya kazi watakachokula na mimi nitakula hicho hicho. Unaona? Watakachopata na mimi nitakula. Kwa mfano angeendelea tukajikuta yeye anaendeleaga tu anaendeleaga, tunajikuta tukaja kuvuna, yeye asingepata. Anapata. Tunaweza kujikuta naye yaani unajikuta sasa anakuwa kama tena kama mwanafamilia au kama na yeye ana share fulani.
Amen.
Unajikuta mpaka unakuja kumaliza na yeye, yani ana kipande kikubwa, ana uwezo wa kujiendeleza, ana uwezo na yeye kuanza jambo lake yeye mwenyewe.
Amen.
Ubinafsi, wema ni kumsaidia mtu, ni kuwa na moyo ule wa dhati.
Amen.
Sisi hatukuumbiwa kuwa na machukizo chukizo, hatukuumbiwa kuwa na maumivu maumivu, hatukuumbiwa kuwa na hila hila.
Kweli. Amen.
Ni jambo lani kwamba ukitaka uvuke lazima uondoe hizo hila, uondoe huo uchungu, uondoe huo wivu, uondoe hayo masengenyo, uondoe visiwepo kwa dhati kabisa. Na ndio maana nikasema ibada zinisaidie kutenda wema bila ubinafsi ama kukata tamaa.
Amen.
Ninaongea hicho kwa sababu mara nyingine nilikuwa nafikia hatua hata ya kufika kuvunjika moyo, lakini ibada na namna ninavyoendelea kuisikiliza inanipa nguvu ya kuendelea na ibada na hata kutenda tena zaidi.
Naam. Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo ibada ndiyo msaada thabiti. Pointi mbili nasema, na sasa tukitenda huo wema ambao dunia inaita wema huwa ni mtego. Kikawaida mtu wa dunia akitenda wema kwa mtu ni kama mtego wa kumtegemea pia kuja kupata ama kutendewa ama kupata faida fulani. Anaweza akakusaidia ama kwa tunasaidia tukitegemea naye atakuja asaidie, kwamba na mimi nikija kupata tatizo lazima anisaidie. Yaani unakuwa umeweka ulazima kwamba na yeye lazima atakuja afanye hivi. Na ndio maana alikuwa akikutana, wewe nikusaidia, kwa nini hujanisaidia? Mimi nikuja kwenye msiba, wewe mbona hujaja kwenye msiba? Wewe ilikuwa hivi, kwa nini wewe hivi? Wewe uliumwa nikaja, kwa nini nimeumwa haujaja?
Yeah.
Kwa hiyo ule si msaada, ni mtego. Na ndio maana nikakutolea mfano mabinti, anakupa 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 anakupa, unakulaga unashangilia, unavaa unashangilia, baadaye anakuja nakwambia nakuhitaji kwa njia hii. Hautakuwa na kauli ya kukataa,
Sawa.
Kweli.
kwa sababu atakuwa ameshakuteka akili, ameshakutawala. Na hata usaidiaji huo wa kukupakupa kitu, yani huyo mtu lazima atakutawala akili yako. Kwa hiyo anaweza kukwambia bwana, kafanye hivi, lazima utaenda, kwa sababu unajua nisipofanya huyu atakata huu msaada. Kwa hiyo lazima tunapokuwa si tegemezi, si wa kuombaomba, tuna uwezo wa kujitawala, tuna uwezo wa kuamua jema. Na ndio maana hata wengine tukiwaambia waje kwenye imani wanaogopa, kwa sababu bado wanategemea. Lakini nikikana imani ambayo yenyewe ni suluhisho la yote, kwa sababu wewe unatishiwa, ukipata tatizo hatutakusaidia. Imani tulionayo inakuondoa kwenye matatizo, inakuondoa kwenye hayo matatizo.
Sana. Sana. Ondoa.
Sasa watakuja kusaidia lini? Na ukiendelea kwenye hicho utajikuta wewe ndo unasaidiaga tu, vya kwako vinaendaga tu, kwa sababu utajikuta kama wewe kuumwa uumwi, matatizo mingi, wakufa wanafiwa wao, wewe ufiwe, wewe ndo unatoaga tu. Haleluya. Baadaye utajikuta ndio unaanza kutamani na mimi niumwepo na mimi nifiwepo ili na mimi nije nifanyeje nito. Sasa hii imani na kuondolea hayo. Kwa hiyo unajikuta unakuwa na uhuru wa kukaa mwenyewe.
Amen.
Wanakuambia tutakusaidia lini, utakuja kunisaidia?
Sawa.
Naam.
Lini?
Mimi nalima mwenyewe, nafanya biashara mwenyewe, nakula cha kwangu na nakusaidia na wewe.
Mwenyewe cha kwangu.
Utanisaidia lini?
Lini?
Na utakuja kuuma. Mimi ibada inanifanya niwe mzima. Na zaidi sana nakuja na mimi nakuombea uzima nilionao unao
Amen.
Upate na wewe.
wewe.
Lini? Siku ya kuja kufiwa mimi, ibada inanikinga na vifo vya hovyo hovyo visivyo vya makusudi, kwa sababu vifo vyote si vifo vyote viko katika hani mpango wa Mungu. No, si mpango wa Mungu. Wengine ni maisha yetu tumesababisha. Nikiishi sawa kabisa na mpango ama na ibada na maisha sawa sawia, si rahisi kufa ovyo ovyo. Takufa kwenye wakati na takufa kifo cha heshima. Kwa hiyo watasubiria, hawataikuta. Kwa hiyo hiyo yanipo ujasiri wa kusimama mwenyewe mahali popote na namna yoyote bila kutegemea mwingine. Haleluya. Kinachotufanya tusitende huo wema ni hila ndani yetu.
Ameni.
Haleluya.
Ameni.
Vitu vinavyotufanya tusiwe na nguvu au na hamasa ya kuwa wema ni kwa sababu ya hila. Tumekuwa ni watu wa hila, hila ndani. Kama nilivyokueleza, unakuwa na roho kama la kichawi. Si mchawi lakini una roho la kichawi. Una hila, una hila, una masengenyo tu, una wivu tu, una wivu tu, mgomvi mgomvi tu. Yaani unatengeneza tu kaugomvi fulani tu ili kwamba umpoteze na yule. Yaani una vimaneno maneno tu hata ambavyo havipo wewe unaviweka weka tu. Bwana asifiwe sana. Hila unamtakia takia, au nitoe pia tafsiri ya dua. Haleluya.
Amen.
Kuna dua, sala na maombi. Dua ni ile ambayo nia yako ya ndani inadhamiria, inatarajia. Ile ndo dua. Kwa mtu huyu ama kwa mwanao, mara nyingi unapendelea kwamba dua yangu mwanangu aje au hivi. Ile ndio dua. Huyu namtakia awe hivi. Ina maana wakati wote unamwazi, wakati wote, wakati mwingi. Si ile unaomba, ile kuwazia na kukusudia ama na kupangia namna mazingira huyo aje awe vile, ile ndiyo dua. Hatuachane ile tafasiri ya kule, ile ya kwenu nyie Maulidi. Hiyo hapana. Hii sijui unaenda kumsomea dua mtu afe au aumie kwa sababu hiyo hapana. Haleluya. Dua ni ile dhamira. Na ndio maana mara nyingine unaweza kuwa unamwazia mtu jambo ukajikuta likamtokea, alafu wewe unafurahia, unashangilia. Unaona sasa ile ni dua ulimtakia limtokee. Na ndio maana hata kama hata ndani ya nyumba hamjawa vizuri, hamuelewani na mwenzio, utakuwa unaongea kwa mdomo unamtakia mema, lakini kwenye moyo unamtakia vibaya. Na likimtokea baya kwenye moyo unafurahia kwa sababu dua yako imetimia. Unaona? Lakini kwenye mdomo mimi, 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 na ukitoka unacheka. Na ukikutana mwenzako mwenye kufanana na sura moja mnacheka. Mnacheka tena kile kicheko kabisa cha kipagani, cha kufurahia lile tendo. Bwana asifiwe sana. Lakini dua, unapokuwa na dua njema, nia njema na mtu, lazima na utafurahia huyo mtu aje atokee pema. Yaani unakuwa na furaha ya kumuona huyu kanasuka, huyu kanasuka, huyu kanasuka, huyu kakaa pazuri, huyu kakaa pazuri, huyu kalingana, mimi ukanikaribia, huyu tunaenda, huyu naye anaanza kuomba vizuri. Ile kwa mfano angalia kwamba mkijikuta siku hiyo wote basi mna hamasa kwenye kuomba. Yaani mjikuta wote ile shangwe, ile amani, ile neema inatulia.
Amen.
Unaona, inatulia.
Kweli kweli.
Hata huyo mwenye hamasa aliyetuhamasisha naye unajikuta naye imekaa vizuri kabisa.
Amen.
Haleluya. Ile nia na ile dua ya kumtakia mtu. Kwa hiyo tunashindwa kutenda wema kwa sababu ya hila.
Amen.
Tuna hila, una hila. Unapoona wewe unaumia mwingine amefanikiwa, una hila. Unapomwona mwingine akahubiri vizuri, wewe unaumia, una hila.
Kweli.
Unaposhindwa kumfurahia mwingine amesema au amehamasisha watu wengine vizuri au amefanikisha wengine, una hila.
Amen.
Una ushetani. Na ibada kazi yake ni kuondoa hicho.
Kweli.
Amen.
Na sasa ninavyoongea naondoa hicho.
Amen.
Amen.
Naondoa hiyo hila.
Ondoa.
Isiendelee kukaa. We si mtu wa kukaa na hila.
Naam.
Amen.
We si mtu wa kukaa na maumivu. We si mtu wa kukaa na uchungu.
Amen.
We ni mtu wa kufurahia mwingine kufanikiwa, mwingine kuona vema, mwingine kutulia akili, mwingine kuweza kuvumbua jambo na kufanya, mwingine kupata biashara akafanya akapata hela yake, naye akafurahi maisha.
Amen. Amen.
Haleluya. Hii ndiyo sisi tumeumbiwa. Kwa hiyo tunashindwa kufikia hapo kwa sababu tuna hila.
Amen.
Nashindwa kutoa na kuwa na ubinafsi na vya kwangu mimi, vya kwangu ni vya kwangu tu.
Sijui niongee na hiki.
Amen.
Hata baba ametuambia yani mahali pa kanisani yani tupatengeneze sana. Tumefikia kipindi kushindwa. Yani wewe vya kwako vyote hauna hata kamoja yeye kakuja kutengeneza hapa kanisani.
Bwana Yesu.
Hata kamoja.
Kweli.
Haleluya.
Amen.
Hata kamoja.
Hata kamoja.
Hata betri tu.
Eh, Bwana.
Haleluya.
Amen.
Hata kamoja, hata kakomeo tu.
Mm.
Kuna mwingine alisemaga alifikaga nani 5G baba, na mimi ninunua kakomeo haka hapa mkaweke kwenye mlango. Yaani unakuta kama ni mtu ana kahamasa naye kakufanya kwamba ndio siwezi kufanya kile lakini hiki na uwezo nacho. Kakomeo akaja na kakomeo. Tukaweke mle kakomeo kwa ndani tuwe tunafunga. Sijakaweka mpaka sasa. Haleluya. Viko pale kwa ndani mlango pale tunafunga na kile kibao. Yeye kama vikomeo viwili tuweke tu tunapiga hivi na kakomeo ndani kuliko pale kwa ubao. Na afadhali yani kwamba unajikuta kwamba huyo ana, lakini mwenye hila amefanya hivi, huyo anachukia. Anafanya hivi, huyo anachukia. Anafanya hivi, hii hapana.
Bana.
Amefanya hivi kuwa na hamasa na mimi nifanye hivi.
Hivi.
Amen.
Huyu kafanya hivi inakushtua wewe, aha, kumbe na mimi naweza kufanya, na wewe fanya.
Fanya. Kweli kweli.
Amen.
Hapo ndipo utakutana na Mungu.
Kweli kweli. Amen.
Hapo ndipo utakutana na Mungu na hata akili itapanuka.
Amen.
Utafunguka kujua nifanye hiki ili na mimi nifanye hiki.
Na.
Nifanye. Kwa sababu ukishakuwa na wajibu unalazimika ufikirie utende zaidi ili utimize ule wajibu. Lakini ukikosa wajibu unabaki na kile kile, na ndio maana mara nyingine hata kile kile ulichonacho unanyang'anywa.
Unanyang'anywa.
Niseme tu kabisa kwamba ibada itusaidie kabisa kubadili moja moyo. Ibada itusaidie kabisa kubadili moja moyo, kwa sababu asili ya wema ama ubaya uko ndani ya moyo. Uwe na moyo wa Mungu na ndio unaokusukuma kutenda mema. Ukiwa na moyo wa Mungu ndio utakao kusukuma, ndio utakao kuhamasisha, ndio utakao kupa hamasa ya kusimama na kufanya chema. Ibada inisaidie hata napoendelea kuomba, niombe moyo wangu ubadilike.
Amen.
Amen.
Niombe Mungu aendelee kunitakasa.
Amen.
Amen.
Mungu nitakase, niwaze kama wewe, nifikirie kama wewe, nitende kama wewe, ninene kama wewe, nifanane kama wewe, niishi kama, yani unajikuta kwamba na ile ambayo baba alisema tuwe tunasoma soma, unajikuta kuwaza kwako unawaza namna ambavyo walivyotenda kwenye Biblia.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Ndo mawazo na fikira, unawaza namna nilivyofundishwa. Hauwazi tena upumbavu. Upumbavu tunawaza na kufikiria kwa sababu tunausikiliza sana. Na ndio maana tunajikuta kwamba hata miziki hatutakiwi kusikiliza hata hiyo miziki ya kidunia, hiyo ya kimapenzi, ya kina nani, kwa sababu unakuta yale unayosikiliza kwenye muziki ndio yanayokaa kwenye moyo na kwenye akili, unaendelea kuyawaza na kuyafikiria, na unaanza kuwaza kwamba na mimi ningepata wa aina hii au wa hivi, na mimi ningefaidi hivi.
Kweli kabisa.
Kumbe ndivyo unavyoangamia na kupotea kabisa.
Amen.
Lakini nikiwaza jambo jema la kimungu kwamba mimi natakiwa nifanye kazi kama Mungu aliyofanya kazi ikatokea dunia, alifanya kazi ikatokea sura hii, alifanya kazi mimi nikawepo, alifanya kazi akaniwekea matunda, alifanya kazi akaniwekea kazi, akaniwekea na samaki, akaniwekea na nyama, akaniwekea na vyakula ili mimi nilime na kuvitunza na kuweza kufaidi katika hivyo. Basi utakuwa na ile hamasa na wewe ya kufanya vile, hatimaye unaendelea kufanya vile na